GG, jina langu ni Kamanda Isaac Opilo ndani ya Stori za Mtaa. Stori za Mtaa zinaongelea vitu ambavyo vinafanyika ndani ya mtaa kama vile siasa zinazofanyika pale, uigizaji na mambo mengi ambayo yanafanyika ndani ya mtaa. Na leo hii nimeweza kupata fursa ya kipekee kumpata msanii gwiji katika tasnia ya uigizaji. Ningependa tuandamane pamoja ili mkaweze kujua mengi sana kumuhusu huyu kaka, jinsi anavyojituma na jinsi anavyofaidi watu kwenye mtaa. Karibu tena kwenye show nilipowaahidi kwamba niko na msanii kwenye tasnia ya uigizaji. Huyu hapa hivi aweze kutuambia kwa majina ni nani na anahusika kivipi katika hii tasnia ya uigizaji. Naam kaka, karibu sana.
Asante kamanda bwana.
Aha.
Kazi yako nzuri bwana.
Asante, asante, nashukuru.
Kazi yako nzuri sana sana sana. Actually nimesikia pale ukisema kwamba unataka kuhakikisha kwamba unawaleta watu mbalimbali, wanasiasa nini, ili uweze kujua mambo yao. Na mimi nashukuru kupata hii fursa.
Asante.
Na mimi naitwa Vincent Machio. Mimi ni mwandaaji filamu. Nikisema mwandaaji ina maana kwamba sekta zote zile nagusia kuanzia kuhariri, mi mpiga picha, mambo kama hayo.
Mwandaaji filamu.
Mi ni mwigizaji na pia ni mfadhili wa mambo ya filamu na kwa ujumla ya.
Mwigizaji pia. Aha. So tuseme wewe ni all in one.
All in one.
All in one, wapiga kila kitu.
Hata ukisema, hata ukipenda kusema all in all.
All in all.
Naam, naam.
Naam kaka, sasa ningependa tu mtazamaji akaweze kufahamu safari yako ilivyoanza. Ulijua namna gani kwamba unaweza kuwa katika tasnia ya uigizaji? Nini kilikutuma sana? Yaani nini kilikufanya ukaona kwamba unaweza?
Kundi ya uigizaji, alafu kuna zile set books, enzi zetu zile ya kina River Between nini zile tulikuwa tunafanyaga sanaa ndani yake ya kwa shule hivyo.
Sanaa ndani yake kwa mashule hivi hivi.
Lakini kitu ambacho sasa kilinichochea zaidi ni pale niliposafiri Tanzania.
Aha.
Na mwanzo kabisa ni mimi nimelelewa kanisani, nilikuwaga interpreter kwa mahubiri pale, lakini mvuto kaja sana upande wa uigizaji.
Upande wa uigizaji, eh.
Alafu Tanzania si unawaelewa tena.
Ndio hivyo.
Kwa hivyo nikaingia Bongo Movie pale 2011, sijui nisema 2011.
11. Saizi miaka kama 12 hivi imepita.
Nakwambia yeye.
Ya? Kumbe umekaa sana kwenye hii tasnia.
Nakwambia bro, tumejifurukuta.
Ndio maana nakuita gwiji.
Wazee, sitaki kuchangia hapo.
Aha.
Ila uzoefu lazima uwepo.
Yeah.
Hasa kwa mambo ya sanaa. Huwezi, naona vijana saizi wameanza siku moja mbili alafu ati oh, hapana.
Wanataka wakue pale dakika siku mbili, wanataka wakue kule juu.
Kwa hiyo hapo ndo nikajigundua kwamba naweza na nikaweza kutangamana na baadhi ya wasanii. Nilipata fursa ya kipekee kujiunga na kikundi kilikuwa kinajiita Kaole. Kikundi hicho kilikuwa kinaongozwa na marehemu Kanumba.
Kanumba, Steven Kanumba.
Kanumba.
Aha.
Ila kipindi hicho nilikuwa sasa bado sina uwezo wa kuigiza, nilikuwa nafanya subtitle, alafu na zile kubeba nyaya tukienda shooting na vitu kama hivyo, msaidizi.
Msaidizi, msaidizi. Aha.
Lakini ari ilianzia pale.
Ari iko pale.
Ndio, ilianzia kipindi hicho.
Aha. So wewe tu ndio uonekane kwenye filamu yako ya kwanza. Ilijiita vipi na ilikuwa wapi?
Aha. Filamu ya kwanza bila kukosea ilikuwa 2012.
Aha.
Mwaka mmoja yani baadaye.
Ukiwa kule kule Tanzania.
Niko Tanzania sasa.
Aha.
Kule Kaole nilikuwa bado najifunza, ila Tanzania yapo makundi mengi mengi sana.
Makundi mengi sana ya uigizaji.
Ukiona Bongo Movie ina maana kuna, ukienda Shinyanga kuna waigizaji, ukienda Arusha. Kwa hiyo filamu ya kwanza niliyoigiza ilikuwa inaitwa True Colors. True Colors, alafu pale nilikuwa naitwa Tony.
Tony kijana.
Alafu nilikuwa jambazi mbaya sana. Yani mbaya, sitaisahau. Kutoka pale nikakuja ingine inaitwa Death Operation.
Death Operation.
Hiyo sasa ndio nilifanya sasa Bongo Movie. Nikakuja pale 2015 nikafanya ingine inaitwa Siri Yangu Jeneza Langu.
Siri yangu nikidhani nimeiona kidogo. Aha.
Kwenye YouTube hivi.
Nimeiona kidogo kwenye YouTube hiyo.
Bas, bas, bas.
Aha.
Na safari ikawa hivyo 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 hivyo. Naam. Ila True Colors ndio ya kwanza.
So wewe kupata nafasi ya kuelekeza na kuedit, acha niseme kuedit ya unajua saa zingine pia kuedit ya ulipata hizi nafasi zote ukiwa Tanzania.
Naam, naam, naam. Yes, yes. Inajulikana sana ukisema kuedit, yeah. Sasa editing na mambo kama yale, unajua kwamba kwanza mimi nimesomea mambo ya habari. Lakini sasa kwenye habari nilisomea sana upande wa ufundi.
Upande wa ufundi ya.
Ufundi, naam. Kwa hiyo 2013 ndio pale nilipata fursa ya kuingia chuo. Na tena sanaa hii ndio iliniingiza chuo. Nikaingia chuo, nikafanya mambo ya editing, mambo ya TV production.
Yeah.
Nikatoka pale mwishoni mwa 2015.
Okay.
Nilipotoka nikaingia World Vision. Sasa editing ya kwanza nilianza World Vision nikifanya mambo ya documentaries.
World Vision.
Lakini sasa kutoka pale nilipoingia upande huu Bongo Movie ikakuwa rahisi sasa.
Kwa sababu umeshaanzia huku na umejua vile mambo yanaenda.
Kwa hivyo kwa kutoa hamasa pia ni kwamba kama kuna mwito lazima pia ufuatishe kwa elimu kidogo inakupatia msingi thabiti.
Ina mwelekeo.
Kwa hiyo hapo ndo nilipoanzia na nikajua kwamba tofauti tu na pia kwenye sanaa ukiwa na uwezo mzuri sana wa kuigiza, unatamani sana uwe na uwezo wa kuedit wewe mwenyewe.
Kufanya vitu vingi mwenyewe.
Yes, na ndivyo alivyokuwa anafanya Kanumba. Kanumba the Great Production film na mambo kama hayo before hawa magwiji, maproducer wengine waje, yeye mwenyewe Kanumba alikuwa anafanya kila kitu.
Wafanye.
Shooting anahakikisha. Hata yani kama ukisimama pale unasimama kama kinyago kwenye kamera hivi.
Iko sawa. Yeye ndiye anaelekeza kila kitu.
Ila yeye ndo kila kitu mpaka editing mpaka mwisho. Kwa hivyo ni hamasisho tu. Producer yote, actor yote ni vizuri pia awe ana uwezo wa kufanya mambo mengi.
Umeeleza sana, umeeleza sana sana sana, natumai kila mtu amepata vile safari yako ilianza na vile uliingia kwenye sanaa.
Naam. Naam.
Sasa umekuwa ukifanya humu Kenya, uko katika kikundi cha filamu zetu na kuna mambo mengi sana umekuwa ukifanya.
Naam, naam.
Nataka nijue kama haya mambo unafanya yanawafaidi ama vipi?
Kwanza nataka nifafanue filamu zetu ni mwavuli ambapo sasa ndio mama yetu. Ila kundi ama kampuni ambayo nafanya nayo inaitwa Busy Minds.
Busy Minds, okay?
Busy Minds Media. Kwa hiyo niseme na chini ya filamu zetu kuna makundi mengi sana ambayo nimeyalea tangia nikuje hapa na naweza nikasema kwamba mimi ni mzazi.
Ni mzazi.
Saizi kwa sababu nilipata watu wengi wako na ari, wako na nia, lakini namna ya kuanza na uwezo hakuna.
Lakini uwezo, uwezo.
Kwa hiyo kuanzia pale tukaleana mpaka tukafika mahali nipo. Kwa hivyo naweza sema kwamba mafanikio yapo. Kwenye sanaa mafanikio ya kwanza haiwagi pesa. Ukisikia mtu anasema kwamba nimejenga hii nyumba kutokana na sanaa na hajataja kitu kingine, basi huyo mtu hawezi. Mafanikio ya kwanza ni kufeli.
Lazima ufeli.
Yaani hiyo ndo mafanikio ya kwanza.
Ufeli ndio uamuke uendelee.
Ukitafuta waandaji filamu wote, uulize bwana, wewe unaweza ukatuambia kwamba kwanza ni kufeli. Tembea kule nje watu wanakuonyesha kidole, kazi yako mbaya. Yani sasa
So inakubidi ukubali lawama na uendelee kutokana na hizo lawama.
Sasa hakuna njia nyingine, usipofeli huwezi ukawa mwandaji sinema mzuri. Unaweza ukafeli kwenye kudirect, unaweza ukafeli kwenye kuedit, unaweza ukafeli kwenye kuigiza. Japo kwamba kwenye sanaa kunaga 100%, lakini hayo yalikuwepo. Alafu faida nyingine pia naweza nikasema ya ambayo inaonekana ni kwamba tumeheshimika kwa namna fulani. Japo tumepambana, fedha zinakuja kidogo kidogo, lakini kwanza platform imekuwa nzuri. Ndio kitu cha kwanza nilizoweza kusema. Yes.
Sasa kwenye kazi unafanya nzuri, lakini niko tu na swali moja.
Ndio. Naam.
Kuna usaidizi wowote?
Usaidizi kwa kama
Tuseme kama serikali, kama kaunti kusaidia filamu na
sasa hiyo ndo vita ambayo tumekuwa tukipigana na hata kuja na mwavuli wa filamu zetu. Kiini na nia na madhumuni ni kwamba tunataka tusonge kwenye meza kuu, kwa sababu tumepatana na washikadau kwenye sekta za ambazo zinahusika na mambo ya filamu, wakatuambia lazima mpate nguvu kazi, hamwezi mkaja kwenye meza kuu kama huku chini hamko pamoja.
Hamna. Ya, lazima mjijenge vizuri, ha?
Ndio. Kwa hivyo kwanza hatuwezi kulaumu serikali, kitu tunatakiwa kwamba ni kufanya, tumekuwa tukihamasishwa na kuweka nyumba yetu sawa, ili tunapoenda pale mbele tunajua mafanikio tutapata, sponsors watakuja, tutapata ufadhili wa vyombo vizuri vya kushoot na mambo kama yale.
Masishano, eh.
Kwa hivyo tuko kwenye utaratibu. Ndio.
Nataka nikuulize swali lingine kwamba mmeanza bado mnapambana na sanaa ili mkaweze kujenga wengine na pia nyinyi mkaweze kujijenga.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sanaa yalipa?
Sanaa inalipa.
Haswa ya uigizaji.
Sanaa inalipa 100%.
Mm.
Tatizo kubwa, unajua nikisema sanaa inalipa kuna watu kando wanasema, sanaa inalipa.
Vipi bana? Vipi? Eh?
Utaratibu na mikakati ndio inakinzana. Yaani Lazima kabla ya malipo, wanasema before the product there is a process. Sasa watu wengi huwa hawaangalii process, wanataka product.
Process, wanaangalia.
Yaani hiyo sinema ya kwanza hajacheza kama main, ni supporting. Lakini hapo hivyo ashaanza kujiona, yani kile ile level, utanilipa shilingi utanilipa shilingi ngapi?
Yuko juu, yuko juu sana. Aha.
Bro,
Na wewe unajaribu tu kumuinua uone kama pia anaweza faidika kwenye
yes. Hata kama hela ipo, lakini hatua ya kwanza hii foundation muhimu.
Story tamu sana kaka.
Nashukuru.
Naam, huyu amekuwa Vincent Machio. Ameongea mengi sana kuhusiana na safari yake na mmemsikia, sitaki nirudie. Nataka tu niwaahidi kwamba wakati ujao kuna kipindi kingine kinakuja, nimewaandalia moto sana. Sitaki nikwambie ni nani, lakini tegea pale kwenye channel, kwenye kipindi. Na pia ningeweza kuwaomba kwamba uweze kusubscribe kwa channel yangu ili tukaweze kuinuana. Kipindi kinakuja moto, mnisaidie kujenga kipindi na tujengane pamoja. Shukran.